Karibu, hii ni KiyaboApp. Leo nitakuonyesha namna ya kufanya activation ya Microsoft Office. Permanent na itakuja kukusumbua tena. Cha kwanza utadownload ile faili, iko linki kwenye description ya hii video nimeshakuwekea. Nenda download, then ukisha download extract, nita extract here. Halafu utakuwa na hii faili la Microsoft Access. Hili kulifungua lazima tuwe na Microsoft Office installed ambayo ndio nataka ufanye activation. Kwa cha kwanza utaifungua, na kwa mara ya kwanza lazima hizi unaweza ukabonyeza zote zisirun, na mimi hii ndio inanisumbua kwa ajili ya activation. Kwa nita cancel na hapa nita close, nita enable content. Sasa naweza tu nikakuonyesha hapa mfano, nifungue Microsoft Office Word. Tayari ndo usumbufu ambao hatutaki. Kwa hiyo nikienda kwenye account hapa, hii activation required, hii haijawa activated. Kwa hiyo nitaifunga. Sasa tunaenda kufanya activation. Cha kwanza hakikisha uko connected na internet. Kwa hiyo nitabonyeza start activator, make sure you are connected to the internet. Nitabonyeza yes, halafu itafungua faili hili. Mimi hii inaita kuna kanani hapa, wewe unaweza sileta haka kafunguo, unaweza tukaleta faili jekundu ambayo ni Microsoft Access. Kwa hiyo baada ya kufunguka hii, naweza nikarudi huku nika close, nikabakiwa tu na hii. Sasa hii inasema place any key to start, na unatakiwa close Microsoft Word, kila kitu cha Microsoft Office ili ufanye activation. Kwa hiyo hapa nitarudi, nitabonyeza any key. Ukibonyeza ibonyezeki, maana yake bonyeza hata mara mbili humu ndani, alafu bonyeza na herufi yoyote, alafu nasubiri. Baada ya muda itafungua command prompt, utasubiria itakuuliza ku accept, then utasubiri load menu yetu kwa ajili ya activation. Tayari menu yetu iko tayari, iko hapa. Sasa cha kuangalia, tuna namna mbili za kuactivate Microsoft Office. Cha kwanza ni hii ambayo ni OHOOK. Hii inafanya activation permanently, lakini KMS inafanya kwa miezi 6. Na hii ndiyo mara nyingi wakati tunafanya, baada ya miezi 6 lazima ianze kusumbua, lakini hiyo kisha activate inakuwa ni permanent. Kwa hiyo nitachagua hii namba 2. Namba 1 hii ni ya Windows, kwa hiyo nitachagua namba 2 kwa ajili ya Office permanently. Kwa hiyo hapa nitabonyeza, nitachagua namba 2. Kuna option install hiyo activation and uninstall, mimi nitabonyeza namba 1 kwa install, yani kwa activate. Then nita relax, nitasubiri hii ifanye kazi yake. Hakikisha mfumo wenyewe ambao umekuja na hii application umeufunga, Word, si Excel nini zote ziwe zimefungwa. Hapa inasema activating. Kwa hiyo hapa inatafuta activation key. Activation key yetu imeshapatikana ni hii. Tayari Office is permanently activated. Kwa hiyo nitabonyeza 1 ku open support web page au 0 kurudi nyuma. Nitabonyeza 0 alafu ku go back nitabonyeza pia herufi yoyote. Then nitabonyeza 0 kutoka kwa sababu almost nishamaliza, na huku naweza nikabonyeza herufi yoyote kufunga. Sasa hivi nakuja sasa kuhakikisha kama nani yetu iko activated. Safari hii nita set, nikija kwenye account product is activated. Kilichobaki labda ni kusign in hapa, lakini kila kitu hapa kimeshakaa na maisha yanaendelea na haitakuja kusumbua tena. Ikishindikana hiyo uta activate kwa ajili ya miezi 6, lakini natumaini mambo yako yataenda vizuri. Asante sana, usisahau ku share, like, pia kusubscribe katika account yetu. Asante sana.